Na ile siku ya kulipa deni hatimaye imewadia, siku ya Jumapili tarehe 5 Novemba mwaka 2023 ndio hii leo tayari. Kivumbi tunasema kwamba hapo baadaye kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Na sasa tayari mechi hiyo iko vizuri kabisa na tayari ninacho hapa kikosi cha Yanga ambacho kinatarajia kuanza kwenye mechi ya hapo baadaye. Na kabla sijakwenda kukutajia hapa kikosi cha Yanga ambacho kinaanza kwenye mchezo hapo baadaye, kikubwa ni kukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Karibu tuweze kuangazia hapa kikosi cha Yanga ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo hapo baadaye majira ya saa 11 dhidi ya Simba. Golini yupo golikipa Djigui Diarra. Golikipa Djigui Diarra tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa na utulivu mara zote. Ni golikipa ambaye yupo kwenye ubora, ni golikipa ambaye akikaa kwenye miamba tunaona namna ambavyo amekuwa anaonyesha ubora wa hali ya juu. Hivyo kwa upande wa Mwalimu Miguel Gamondi anafahamu kwamba huo ni mchezo mkubwa, hiyo ni dabi, kwa hiyo anahitaji kupata alama tatu, hivyo wamempa nafasi moja kwa moja golikipa Djigui Diarra. Lakini pia kwenye upande wa beki ya pembeni kulia yupo Yao Attohoula Kouassi. Yao Attohoula Kouassi tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Ni moja ya mchezaji ambaye wanayanga wanamfurahia kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza, namna ambavyo anapandisha mashambulizi, namna ambavyo ana utulivu. Tunafahamu ubora wake na umahiri wake, na ndio maana hata kwa upande wa Mwalimu Miguel Gamondi hajaamua kubadilisha timu yake, hivyo amempa Yao Attohoula Kouassi kwenye eneo la pembeni kulia. Lakini pia kwenye eneo la pembeni kushoto yupo waziri wa kumwaga maji, wanayanga wanasema hivyo. Hapa ninamwita Joso Malisa Mutambala. Joso Malisa Mutambala tunafahamu namna ambavyo amekuwa ni nuru mara zote ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Ni moja ya beki ambaye amekuwa ni mahiri, ni moja ya beki ambaye amekuwa anaonyesha ubora wake mara zote. Hivyo kwa upande wa Mwalimu Miguel Gamondi ameona kama kawaida aendelee kumpa nafasi Joso Malisa kwenye eneo hilo. Lakini pia kwenye eneo la beki ya kati, kwenye eneo la beki ya kati yupo Dickson Job. Dickson Job tunafahamu pia mara zote namna ambavyo amekuwa anacheza, tunafahamu namna ambavyo amekuwa ni mtulivu, tunafahamu namna ambavyo amekuwa ni nuru pia kwa upande wa Mwalimu Miguel Gamondi. Hivyo kwa upande wa mwalimu amempa nafasi Dickson Job aweze kuonyesha ule ubora wake ambao amekuwa nao mara zote. Ni moja ya beki ambaye amekuwa ni nuru kwenye kikosi hicho. Lakini pia kwenye eneo hilo hilo yupo Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ni nahodha ndani ya klabu ya Yanga. Tunafahamu mara zote ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa anacheza kwenye ubora wa hali ya juu, amekuwa anatoa kile ambacho anacho mara zote. Ni mchezaji ambaye amekuwa ni nuru, ni mchezaji ambaye amekuwa anafaidisha pia kwa upande wa wanayanga. Wanayanga wanaenjoy pale ambavyo pia wanamuona Bakari Nondo Mwamnyeto kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Hivyo kwenye eneo la ulinzi liko namna hiyo. Sasa hapa tunakwenda kutazama kwenye eneo la viungo ni wachezaji gani ambao waliopo. Kwenye eneo la kiungo yupo Khalid Aucho. Khalid Aucho tunafahamu pia shughuli yake, tunafahamu pia kazi yake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa ni nuru ndani ya klabu ya Yanga. Tunasema kwamba ukiona katikati papo bora zaidi, jua kabisa kwamba Khalid Aucho yupo kwenye eneo hilo. Amekuwa ni mchezaji ambaye anatuliza timu, amekuwa timu anaiweka vizuri kabisa, hivyo yupo kwenye eneo hilo. Wakati huo pia Mudathir Yahya. Mudathir Yahya pia yupo kwenye eneo hilo. Lakini pia tunafahamu namna ambavyo amekuwa ni box box midfield, yani beki ambaye tunasema kwamba kiungo ambaye amekuwa anachezesha timu, amekuwa anakaba, amekuwa ni nuru pia ndani ya kikosi cha Yanga na imekuwa ni faida kwa upande wa Mwalimu Miguel Gamondi. Lakini pia Pacome Zouzoua yupo kwenye eneo la kiungo cha juu, yani kiungo mshambuliaji. Pacome Zouzoua tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Ni moja mchezaji ambaye amekuwa ni nuru ndani ya kikosi cha Yanga, amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa na tunasema kwamba mabadiliko kwenye eneo la katikati kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Lakini pia kwenye eneo la pembeni kulia yupo Max Nzengeli. Max Nzengeli tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa ni bora mara zote, tunafahamu namna ambavyo amekuwa ni nuru ndani ya klabu hiyo ya Yanga kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Hivyo kwa upande wa Max Nzengeli ni mmoja mchezaji ambaye amekuwa anawapa faida hasa kwa upande wa klabu ya Yanga kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Anajiswitch kwenye eneo la pembeni, wakati mwingine anajiswitch kwenye eneo la katikati. Hiyo pia imekuwa ni faida. Lakini pia Stephane Aziz Ki atakuwa naye pia akitokea kwenye eneo la kushoto, lakini ni namna ambavyo atakuwa anajiswitch kutokana na aina ya mfumo ambao mwalimu anakwenda kuutumia Kwenye eneo hilo. Lakini pia Kennedy Musonda moja kwa moja kwenye eneo la ushambuliaji. Tunafahamu pia kwa upande wa Kennedy Musonda mara zote namna ambavyo amekuwa anacheza. Tunafahamu pia amekuwa ni mchezaji ambaye ni nuru ndani ya klabu hiyo, hivyo yupo kwenye eneo hilo. Kwa hiyo kikosi kitakuwa namna hiyo, yani kwenye upande wa Yanga kikosi ambacho kinakwenda kupambana dhidi ya Simba. Kwa upande wako, kwa kikosi hicho unadhani Yanga wataondoka na matokeo ama mambo yanaweza kwenda kuwa magumu? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.